Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya neema tuliyoipata, si kwa akili zetu wala kwa ujanja wetu. Tumepata neema mbele za Mungu kuja katika nyumba hii kumwabudu Mungu. Kwa kilichotuleta hapa kumwabudu Mungu, kilichotukalisha hapa, kila mmoja kuja kumtafuta Mungu. Na kuna wengine ambao wanatusikiliza kwa njia ya YouTube, ninajua nao wanamtafuta Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunapoendelea, kwa wewe ambaye unatuangalia kwa njia ya YouTube, tutakachokuwa tunakifanya hapa na wewe basi fanya ili uzipate baraka za leo, kwa sababu ninaamini haziwezi kukupita. Haleluya. Haleluya. Tunaendelea na ujumbe wetu, maajabu yaliyo ndani ya mwanadamu. Maajabu yaliyo ndani moyo wa mwanadamu. Mwanadamu ni kiumbe cha tofauti na viumbe wengine wote aliyowaumba Mungu. Mwanadamu peke yake ndiye aliyeumbwa maalum kwa ajili ya kumwabudu Mungu na kumtambulisha katikati ya viumbe wengine wote na kuvitafsiria kwamba tuko hivi kwa sababu yuko aliyetufanya tuwe hivi. Unajua, mwanadamu anaposhirikiana na roho fulani ikiwa ndani yake, anaweza kufanya mambo ambayo yanazidi uwezo wa mwili wake. Anaweza kufanya vitu ambavyo ni zaidi ya uwezo wa mwili wake na zaidi ya muonekano wake. Haleluya. Ndio maana mwanadamu anaweza kufanya mazoezi kama nyani wanaorukia mti huu kwenda mti mwingine, na yeye anaweza kurukia hivyo akaenda mti mwingine akakimbia kwenye miti kama wanyama wengine. Si unaelewa? Mwanadamu. Sasa unaweza kusema mbona mimi siwezi, kwa sababu huna roho hiyo ndani yako. Amen. Mwanadamu anaweza kuganda hewani. Umewahi kuona? Si ndio? Umewahi kuona hiyo kitu? Anaruka alafu anaganda, hashuki. Sasa wewe hufuatilii maajabu ya dunia, ndio maana nikizungumza hiki unashangaa. Mimi ni mwanadamu, lakini huwa nafuatilia utu wetu ulivyo na kile Mungu alikusudia kwetu. Sisi sio viumbe wa kawaida. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwanadamu anaweza kutoka nje ya nyumba bila kupitia mlangoni na akawa hayupo ndani. Alafu akiingia hapiti kwenye mlango tena, anaingia. Mradi tu ndani yake kuna roho fulani. Ndio maana ukisoma Biblia inasema kwamba walikuwa wamefunga milango, alafu Yesu akaingia katikati yao, akajikuta yuko katikati yao. Amepita wapi? Usiulize. Yeye ni roho. Yeye ni mtu, lakini ni roho pia. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wewe na mimi tumeumbwa kwa jinsi ya ajabu ya kutisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa nilizungumza pia kwenye, nakumbuka Jumapili iliyopita, juu ya lini Mungu alikusudia hayo ambayo amekusudia kwetu. Akasema tangu asili. Nakumbuka? Akasema tangu lini? Tangu asili. Sasa hapa katikati hapa Ibilisi alituchezea akanyang'anya vitu fulani, lakini kwa sababu ya wazo la Mungu tangu asili alituchagua, alimleta Yesu Kristo ili kurudisha ule ufalme. Maana tuliumbwa kuwa watawala Kuwa wafalme. Ndio maana ukisoma kitabu cha Ufunuo sura ya 5 mstari wa 9 na wa 10. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Anasema Yesu alipotununua kupitia damu yake pale msalabani, alitutoa kwenye makabila na lugha na taifa na jamii au jamaa. Na baada ya kututoa kwenye makabila na lugha na taifa na jamaa, alitufanyia mambo mawili, akatupa nafasi mbili. Alitufanya sisi kuwa makuhani. Jambo la kwanza, maana yake alitupa kibali tena cha kurudi na kusema naye na kusimama kwa niaba ya watu wengine wasiojielewa. Lakini jambo la pili, akarudisha ule mpango wa kwanza, anasema akatufanya kuwa ufalme, tunamiliki juu ya nchi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Yesu Kristo ni mpango wa Mungu kumrudisha mwanadamu kwenye nafasi. Sasa wale ambao hamtaki kuokoka, hamtaki kumpokea Yesu kwa Bwana Mwokozi wa maisha yako, mnakosea, mnapoteza kitu kikubwa sana. Unang'ang'ania mdori, unaacha halisi ile Mungu alikusudia kwenye maisha yako. Kumpokea Yesu ndio mpango pekee wa kurudisha maajabu ambayo Mungu alikusudia ayatende mwanadamu akiwa hapa duniani. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilisema kwamba asili ambazo tunazo ziko kama aina tatu. Mungu alitujua tangu asili, asili ziko kama tatu hivi. Nilisema asili ya kwanza ni ile katika ulimwengu wa roho. Na asili ya pili ni ile kutoka tumboni. Toka tumboni kwa mama yako na kabla ya hujaingia tumboni. Asili ni kabla ya kuingia tumboni. Na ulipoingia tumboni kulikuwa na mpango wa Mungu kukufanya mtu fulani, uwe mtu fulani. Na huo mpango ndio shetani anapambana nao. So huo mpango ndio unabeba maajabu. Haleluya. Ule mpango ambao Ibilisi aliujua kabla wewe hujaujua ndio unaoleta mateso, usumbufu, vita, kosa furaha, majuto, masononeko na hizo hali unazopambana nazo leo. Hali unayokutana nayo leo, ugumu unayokutana nao leo, mateso ambayo unapitia leo, hayalengi tu mwili wako, hayalengi tu usile chakula, usinywe maji, usiwe na furaha, hayalengi hicho tu, yanalenga lile kusudi ambalo limebeba maajabu ambayo ungeyafanya hapa duniani. Ndicho ambacho Ibilisi anakitazama, ndicho anachopigana nacho. Na anahakikisha anapambana na vitu ambavyo vinakuwezesha wewe kufanya maajabu. Ukikosa pesa, Ibilisi anajua siri ya pesa ambayo ungekuwa nayo, vitu ambavyo ingefanya. Hayuko tayari kukuachia kirahisi. Na unajua, sikiliza nikwambie, Mungu amenituma nikufundishe maajabu ili ayarudishe maajabu yaanze kuonekana kwako. Siji kukufurahisha, nataka nikufundishe ili urudi kwenye mpango, halafu shetani aone. Sasa unajua, huwezi kupambana juu ya eneo fulani ambalo hujui faida yake mpaka ufundishwe faida ya kitu ndipo utakapopambana kukipata, si ndio jamani? Kwa usipojua kwamba ndani yako kuna maajabu ambayo yamefungwa na adui, huwezi kuhangaika, utaona uko sawa, utatulia tu, utarelax, hautaelewa. Lakini ukijua sasa, kwa nini niko hivi, kumbe Mungu aliniumba ili niwe 1 2 3. Kwa hiyo kwa wateule vita Kwa wateule vita yao huanzia tumboni mwa mama zao. Hii vitu unayeiona wewe ilianzia tumboni kwa mama yako, toka ulipokuwa tumboni. Hello. Kwa sababu mpango wa Mungu juu ya maisha ya mwanadamu unaanzia tangu asili kwenye ulimwengu wa roho. Ile tumuumbe mtu awe mwanamke, tumuumbe mtu awe mwanaume, atazaliwa kupitia baba fulani na mama fulani kwenye tumbo fulani, na atakuwa mtu wa aina fulani. Nilikuonyesha kwenye kitabu cha Waamuzi sura ya 13. Kina Manoa wanasema huyo mtoto atakayezaliwa atakuwa ni wa namna gani na kazi yake itakuwa ni nini? Tuambie, tumfanyie nini atakapozaliwa. Maana yake uliumbwa ufanye mambo fulani. Ibilisi anachofanya ni kuzishika nyenzo ambazo zingekusaidia uyafanye hayo mambo. Ndio maana unapita kwenye hayo unayopitia. Na hicho unachopitia leo hakijaanza hapa ulipozaliwa duniani. Shetani aliweka mkakati toka ukiwa tumboni kwa mama yako. Mungu alikuwa ananiambia usiku wa leo kwamba nataka kuwatembelea wanangu wale ambao Ibilisi alianza kushughulika nao toka kwenye matumbo ya mama yao. Nataka leo kupitisha wema wangu juu yao ili waione furaha na kusudi langu lililowakusudia maishani mwao. Kwa nipe masikio yako yote. Haupaswi kuishi maisha hayo nayo yaishi leo, mpendo. Ibilisi anapopigana na lile kusudi la Mungu juu ya maisha yako, ndipo yanapotokea hayo unayoyapitia leo. Ibilisi anapotaka kuzuia vitu ambavyo viko ndani yako, ambavyo Mungu ameviweka ndani yako, ambavyo vimebeba utukufu wa Mungu, anapopambana na hivyo vitu visitokee, ndipo unapopitia kwenye hayo unayopitia. Iwe magonjwa, iwe kitu gani, iwe umaskini, iwe hali gani. Shida ya Ibilisi hahitaji fedha, hahitaji kula ugali. Wewe unafunga, yeye hali kabisa. Kwa hiyo hahitaji fedha. Anashika vitu vyetu kwa sababu anajua hivyo vitu akiviachia, kile Mungu alikusudia juu ya maisha yetu kitatokea, alafu kitaathiri ufalme wake. Anahakikisha anapambana na wewe. Usijute, usivunjike moyo, usikate tamaa. Ukubwa wa vita yako ndicho kiwango cha ukubwa wa mambo makubwa yaliyoko ndani yako. Tamani kuona ushindi, halafu uyaone haya ninayoyasema leo kwenye hilo eneo. Tazame mwenzako, mbio unaelewa? Sija karudi nyumbani akasema, hebu niambie mmejifunza nini nyumbani? Oh, maajabu. Kwani ndo amesema? Yaani wewe somo lilikuwa zuri, ila tu mimi ninachokumbuka maajabu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo vita yako haijaanzia hapa ulipoiona. Unaweza kuwa unahesabu umeumwa ni mgonjwa miaka 3. Usifikiri huo ugonjwa ulitengenezwa miaka 3 unayohesabu. Toka zamani Ibilisi alijua nitakwenda nitapigana naye shuleni, akinishinda shuleni nitamfuata nitapigana naye kwenye ndoa, akinishinda kwenye ndoa nitakwenda kupigana naye kwenye uchumi, akinishinda kwenye uchumi nitakwenda kupigana naye kwenye afya. Ni hatua kwa hatua. Lakini lengo sio tu afya yako, lengo sio tu uchumi wako, lengo ni kuzuia maajabu yaliyoko ndani mwako. Wakati unaendelea kupambana na hicho, akili yako haiwezi kufikiri kitu kingine zaidi ya hayo unayopitia. Kwa hiyo unabaki pale. Sema amen. Katika Anga zote na katika sekta zote ambazo unaona kuna ugumu, ujue hapo kuna siri ya mambo makubwa ambayo hayatoki mbinguni. Mungu alikuumba yako humo ndani yako. Hakuna kitu kinatoka mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Sikiliza, unajua Mungu amemfanyia mwanadamu kitu cha ajabu sana. Hakuna kitu mwanadamu unapaswa kwenda mbinguni kukitafuta. Kila kitu kiko hapa. Hata nguvu za Mungu ziko hapa. Kwa nini? Roho Mtakatifu ndio mwakilishi mkuu wa nguvu za Mungu. Sasa Biblia inasema Roho wa Mungu anakaa wapi? Wapi? Kwa nguvu za Mungu ziko wapi? Sasa unajua ndani yetu inawezekana isionekane nguvu kwa sababu imedhoofishwa, lakini mtu akipambana akatengeneza mazingira akakaa vizuri akatembea kwenye kanuni, nguvu ya Mungu inaanza kufanya kazi automatically. Sio kwamba inatoka mbinguni, no. Zamani manabii walikuwa wanajazwa Roho Mtakatifu kwa wakati, wakifanya huduma alafu Roho Mtakatifu anafanya nini? Anaondoka, wanabaki wa kawaida. Lakini sasa hivi Roho Mtakatifu anafanya nini? Anakaa ndani. Kwa nini? Roho Mtakatifu hawezi kukaa mbinguni wakati Yesu anakaa ndani yako. Hivi unaelewa ninachokufundisha? Biblia inasema Yesu anataka kukaa. Tazama na bisha mlangoni. Mtu atakayefungua mlango nitaingia kwake, nitakula pamoja naye na yeye atakula pamoja nami. Asema kaeni ndani yangu na mimi ndani yenu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama vile tawi lisipokaa kwenye shina la mzabibu haliwezi kuzaa, na nyinyi hivyo hivyo kaeni ndani yangu ili mzae matunda na matunda yenu yakae. Kwa hiyo Yesu anakaa ndani yetu. Roho Mtakatifu hawezi kukaa mbinguni, maana Roho Mtakatifu anamwakilisha Yesu duniani. Halo? Halo? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Toka siku ile ya Pentekoste, Roho wa Mungu aliposhuka kwenye Matendo sura ya 2, aliposhuka kwa wanafunzi aliyowaacha Yesu hapa duniani, Roho Mtakatifu alikaa hapa. Yeyote anayempokea Yesu akikaa vizuri akafungua moyo wake, Roho Mtakatifu anakuja anaingia, anakaa ndani yako. Kwa hiyo nguvu ya Mungu iko ndani yako. Sikiliza nikwambie, silaha ambazo unataka kupigana kuzitumia kwenye vita yako, huwezi kuzidai kutoka mbinguni, unachomoa kutoka ndani kutokana na kiwango cha ufahamu wako ulivyo. Sisi ni waajabu sana. Sisi ni waajabu sana. Mimi kwenye historia ya Biblia naona tu Roho Mtakatifu aliongea na mnyama mmoja, punda tu mara moja, punda wa Balaamu. Halafu hakuongea tena. Alipomaliza ule ujumbe hakuongea tena. Roho Mtakatifu leo anasema na wanadamu. Na angeendelea kusema hata kwa ng'ombe, sidhani kama huyo ng'ombe ungemchinja ule nyama. Wewe jogoo anakusemesha, usichinje, nimejaa Roho Mtakatifu. Utasubutu kwanza utaikimbia hiyo nyumba, si ndio? Bwana Yesu asifiwe sana. Ufunuo sura ya 12. Ufunuo sura ya 12. Mstari wa kwanza mpaka wa 6. Ufunuo sura ya 12, Biblia inasema hivi, mstari wa kwanza: na ishara ilionekana mbinguni, mwanamke aliyevikwa jua na mwezi ulikuwa chini ya miguu yake, na juu ya kichwa chake taji ya nyota 12. Naye alikuwa ana mimba akilia, hali ana utungu na kuumwa katika kuzaa. Ikaonekana ishara nyingine mbinguni, na tazama, joka mkubwa jekundu alikuwa na vichwa 7 na pembe 10, na juu ya vichwa vyake viremba 7. Na mkia wake wakokota theluthi ya nyota za mbinguni na kuziangusha katika nchi. Na yule joka akasimama mbele ya yule mwanamke aliye tayari kuzaa, ili azaapo amle mtoto wake. Naye akazaa mtoto mwanaume, yeye atakayewachunga mataifa yote kwa fimbo ya chuma. Na mtoto wake akanyakuliwa hata kwa Mungu na kwa kiti chake cha enzi. Yule mwanamke akakimbilia nyikani, ambapo ana mahali palipotengenezwa na Mungu, ili wamlishe huko muda wa siku 1260. Sikiliza vizuri. Hii picha ya haya maandiko inatuonyesha hivi. Mama yule alikuwa mjamzito, na huyu joka ni Ibilisi. Yule joka alijua mtoto anayezaliwa ni wa namna gani, ana athari gani, Mungu ameweka vitu gani ndani yake. Sasa alijaribu, nafikiri, kushughulika na mtoto akiwa tumboni kwa mama yake, labda mimba iharibike au afie tumboni, akashindwa. Akaona mahali pazuri pazuri pa kukutana na huyu kiumbe ni siku anazaliwa, akakaa mlangoni. Si mwingine hata wewe. Mpaka kuja kumpokea Yesu leo huko kanisani unanena kwa lugha, wewe ni mwana wa Mungu. Usifikiri ulijulikana leo, na Ibilisi hakukujua leo, alikujua zamani. Kwa hiyo amekufuatilia kwa hatua nyingi na kwa muda mrefu. Ulipokuwa tumboni kwa mama yako, Ibilisi alikuwa anakufuatilia. Pepo na mashetani wengine walikuwa wanafuatilia maisha yako, wanacheza na ile mimba, lakini mkono wa Mungu ukakufunika, ukakulinda, kwa sababu kuna vitu vyake ndani yako. Na siku unazaliwa, inawezekana vita yako ilikuwa kubwa. Hata mama alipata shida sana siku ile, kwa sababu ilikuwa ufe wewe au ufe pamoja na mama yako. Mama alijua na alikusudia usitoke kabisa duniani. Sasa leo unaona unayopitia leo unashangaa leo. Ulimwengu wa roho haushangai leo. Na hata wewe hukupaswa ushangae leo. Ulipaswa ujue kusudi la Mungu juu ya maisha yako, lakini ujue na silaha alizokupa kwa ajili ya kupigana na hiyo vita. Maana Ibilisi alipoandaa vita juu yako, Mungu naye aliandaa silaha za kumshinda, maana Yesu alishinda ili apate kushinda. Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja. Ibilisi nasema yule mama akakimbilia kwenda kufichwa, alishwe, na mtoto naye akanyakuliwa kwenda mbinguni. Maana Mungu alimlinda, alimtetea. Hapa inazungumza habari ya Yesu, lakini inabeba maisha yetu. Vita yako haikuanzia hapo ulipo. Vita yako ilianzia toka kwenye ulimwengu wa roho, na ulipoingia tumboni kwa mama yako vita ilianza pale. Na wakati mwingine tuliozaliwa upaganini, tulizaliwa kwenye dini, unaweza kushangaa kutokana na usumbufu wa ile mimba, usumbufu aliyokuwa na upata mama na hatari iliyokuwa inaonekana kama unataka kutoka mimba itoke, ndipo wakaenda hata kwa mganga wakafunga tumbo la mama kwa uganga. Ibilisi akapata haki juu yako. Maana walikuwa katika kukusaidia wazazi wako, wanakulinda ukiwa tumboni ili usitoke. Usumbufu ule na hatari ile inaonekana, inawezekana ulikuwa kwenye mazingira ambayo hakuna madaktari anaweza kukusaidia, lakini pia inawezekana kwa sababu kulikuwa na nguvu za giza kwenye ulimwengu wa roho, haikuwezekana daktari akusaidia. Wakaenda kwa mtaalamu, wakamfunga kamba mama, halafu ikazuia mimba. Ibilisi akasema, na mimi ni wa kwangu, sasa sitamtoa mimba, nitamwacha atazaliwa, lakini nimeshajiunganisha na yeye, ni wa kwangu. Nitapambana na kila kitu ambacho kinataka kumtoa kwenye mikono yangu, na nitazuia kila kitu ambacho kinaweza kumsaidia akatumika upande mwingine. Nitahakikisha napiga, kama ni pesa, kama ni nini, kama ni ufugaji, kama ni, nitapiga. So, hiki nikiacha kitamtoa kwangu, kwa nitashikilia. Robo shaikaraba sekis. Kwa nini unasema?
Nakuuliza, kwa nini unasema? Kwa nini hukunyamaza? Funga kinywa mara moja kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Umeyasikia mapepo yanajua ndicho kilichotokea kwa huyu mwanamke. Mungu ananionyesha siku amezaliwa akiwa mdogo, walimzungusha kwenye mti mkubwa. Asante Yesu. Hebu mshangilie Bwana Yesu. Sikiliza nikwambie. Mungu ameniambia kila siku nitakaposimama katikati ya mikutano ya watu wengi, nitamwaibisha adui na kuzifunua siri zake zote. Si unajua, ngoja nikwambie, nasema na mkutano huu, lakini mapepo aliyoko ndani yake yeye peke yake ndiye anasema si kweli. Kwa nini asinyamaze kama sio kweli? Maana wameshikwa, nimewashika pabaya. Kwa hiyo unajua katika shida ile, wakati ule uweze kujitetea, inawezekana ulifanyiwa chochote ambacho kilitokana na msukumo wa adui ili kukufunga na kukufanya kuwa mali ya adui, usitumike kwenye kusudi. Na ndio maana unapata shida hiyo. Na kwa sababu ya hapo unapopitia, hilo eneo limekufunga, haufanyi mambo mengine ambayo ungepaswa kuyafanya kwa Mungu. Hilo eneo limekuondolea uwezo wa kutumika kwa Mungu aliye hai kwa masafa marefu na kwa mapana. Lakini pia hilo eneo limefunga hatua zako. Hata kama unatumika, hatua zako hazina spidi ile ambayo Mungu alitarajia kuona. Lakini pia eneo hilo limeondoa uwezo wa nguvu za Mungu, kwa sababu hautafakari nguvu za Mungu kwa ajili ya kutumika, unatafakari nguvu za Mungu kwa ajili ya kukutoa hapo mahali. Kwa hiyo umekaa kwenye gereza. Na mimi nasema hivi, kama Mungu alitujua tangu asili, akakuandika kwenye kumbukumbu zake kwamba we ni mtu fulani, kidole cha Mungu kitakuwa juu ya maadui wote walio kinyume na huo mpango. Mkono wa Mungu ambao sio mfupi, mkono wenye nguvu utawafuatilia maadui zako na utawakamata. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unaona anasema kwamba mwanamke yule alikuwa anafuatiliwa na yule nyoka kwa sababu ameshindwa kumla mtoto akiwa tumboni, akasubiri siku ya kuzaa. Na ndio maana unaweza kukuta siku ya kuzaa wamama wanapata shida. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa sababu Ibilisi anajua kila mtoto mwanadamu wa mwanadamu, kila mtoto wa mwanadamu anayezaliwa hapa duniani kuna kusudi na kuna maajabu yako ndani yake. Kuna mambo ya kufanya ambayo atayafanya kumwakilisha Mungu, kwa sababu tumeitwa sisi miungu na wana wa aliye juu. Sasa unajua kama Mungu ametuita sisi miungu, maana yake kuna mambo yafuatayo. Jambo la kwanza, tunaumba, tunatawala, tunafanya nini? Tunatiisha. Yako ndani yetu. Lakini Biblia inasema imeongeza jambo la nne, tunakula. Na hivi ndivyo itakuwa vyakula vyenu. Sasa Ibilisi anahakikisha ukila utamtukuza Mungu, anahakikisha usile. Na kuna watu hapa hawajui akitoka kwenye ibada hii wataenda kula nini mchana, hawajui. Sivyo Mungu alichokipanga hicho.
Na Yesu asifiwe sana. Sikiliza nikwambie, dunia ibilisi alivyoifanya. Unaweza kuwa na njaa, lakini unapita kwenye shamba la jirani, shamba kama la vijana, unakuta mapapai yamezaa na yameiva, lakini huna mamlaka ya kula yala, unapita na njaa yako. Ndio akatengeneza tabia ya wizi, mtu anajirusha na iba ili tu ampate awe wa kwake. Maana unayaona lakini huna mamlaka ya kuyala, sio ya kwako. Mwenzako ambaye ameyalima yako pale, wala hana njaa, hasikii kuyala, anapita tu anayaangalia, mengine yanadondoka chini, lakini wewe huna hata kipande cha huo ya hiyo papai na una njaa. Alafu si kwamba kipofu unaona, lakini si cha kwako, huwezi kula wewe. Mashangaa matokeo, unajirusha, unaangalia kushoto na kulia, unaingia unachuma. Ukichuma unajua mwenye shamba yuko pale na shoka. Ni kukuvuruga, kumvuruga tu mwanadamu. Magonjwa, siji kufungwa akili na hali zozote zile ambazo zinamtesa mwanadamu huwa hazianzi baada ya mwanadamu huyo kuzaliwa. Hapana, huwa zinaanza kabla, huwa zinaanzia kabla, tangu kwenye ule mpango wa Mungu juu ya huyu mtu. So, kwenye mpango kule, kwenye ulimwengu wa roho, kwenye ule mpango ndiko ambako vita inaanzia pale. Ngoja nikufundishe kitu. Ukisoma vitabu vya Kutoka sura ya pili, kwanza ya kwanza na ya pili, zile sura mbili, Biblia inasema kwamba Farao aliyemjua Yusufu alikufa, akainuka Farao ambaye hamkumjua Yusufu. Huyu Farao ambaye hakumjua Yusufu, ingawa na yeye ni mtoto wa Farao, alipokuja akakuta Israeli wanazaana sana na ni watumwa, lakini nisikilize vizuri. Lakini wakati huo Farao huyu ambaye hamjui Yusufu anazaliwa na anakuwa, alikuta Israeli wako hapo, ila ni watumwa. Nisikilize vizuri. Kwa hiyo kuja Farao ambaye hamjui Yusufu ulikuwa ni mpango wa shetani kwa ajili ya kuangamiza Israeli. Nisikilize vizuri. Lakini hapo hapo Ibilisi alikuwa ameshaona kwa jicho la rohoni la mbali kwamba katazaliwa kamtu kanaitwa Musa. Haka katawatoa hawa watu kwenye utumwa, kwenye mikono ya Farao. Jicho lilishaona, lilishakaona kamsa. Kwa hiyo akasemaje? Sasa hawa watu wanazaana sana, baadaye maadui wakija kuingia kwenye taifa letu kupigana na sisi watakwenda kinyume, wawe upande wa wapi? Wa maadui zetu. Sikiliza. Sasa tunafanya mpango huu. Watoto wote wa kiume watakaozaliwa kwenye kipindi hiki hakikisheni mnawaua. Manake na Musa naye akizaliwa afanye nini? Mmenielewa? Narudia. Hayo unayopitia leo hayajaanza leo. Yalianzia kule kwenye kusudi, kwenye kusudi la Mungu juu ya kuzaliwa kwako wewe. Hayo unayopitia si kwa sababu ya maisha ya hapa tu duniani, yalianzia kwenye ulimwengu wa roho. Sasa wakati huo Musa hajazaliwa, lakini tayari jicho la shetani lilishamuona nani? Musa, kwamba atazaliwa, akizaliwa atakuja kuwatoa hawa watu wawe huru. Sasa watoto wote wa kiume watakaozaliwa wauawe. Sasa unajua kwa nini? Ameona kuna mtu atazaliwa lakini hajui ni nani, kwa hiyo anaua wote wote na yeye atakuwemo umo umo. Na ndio maana Herode alipomkosa Yesu aliua watoto wote wote wa kiume wa wakati huo waliokuwa wamezaliwa, ili humo humo atampata na nani? Na Yesu humo humo.
Kwa hiyo vita yako imeanzia kwenye kusudi. Ulipokuwa kwenye ulimwengu wa roho, Mungu ameandaa utazaliwa wewe. Vita ilianza pale, maana Ibilisi alikuona ulipoingia kwenye tumbo la mama yako. Vita namba 2, hatua ya pili ya vita yako ukashinda, kwa sababu ulipata msaada wa Mungu kwa mkono wa Mungu kule tumboni. Ulipozaliwa, siku unazaliwa, inawezekana na kwenyewe ilikuwa hatihati, Mungu akakulinda akakuepusha. Nataka nikwambie, inawezekana pale ulinaswa. Sasa kama hukunaswa, ukazaliwa, unaanza kuishi duniani, Ibilisi akasema, pamoja na kwamba nimeshindwa kwenye ulimwengu wa roho, nimeshindwa tumboni kwa mama yake, nimeshindwa siku ya kuzaliwa, lakini amezaliwa, nitamfuatilia mwenyewe mzima mzima. Ndio unapita hapo sasa. Swali linakuja, je, nijute, nikate tamaa, nilie au nifanyeje? No, sikiliza. Biblia inasema kusudi la Mungu hakuna anaweza kulizuia. Lazima uende kwenye wazo la Mungu. Mungu anawaza nini juu yako? Toka asili, toka ukiwa tumboni kwa mama yako, toka siku unazaliwa mpaka umekuwa kijana, umekuwa mama, umekuwa baba, umekuwa mtu mzima, uko hapo unaishi leo, amekupitisha kwenye mambo mengi ukiwa salama. Je, kusudi la Mungu ni kukuangamiza? Kusudi la Mungu ni kulisimamisha kusudi lake ili litimie, kwa sababu hakuna mbadala ya mtu mwingine anaweza kufanya hicho alichokusudia Mungu. Hakuna mtu anaweza kufanya kwa niaba yako, ni wewe peke yako. Na maslahi ya Mungu lazima yatoke kwako kwenye maisha yako wewe. Kuzaliwa kwako sio bure, kuzaliwa kwako ni kwa mpango, na huo mpango hakuna shetani wala jini wala pepo wala mchawi wala mganga anaweza kuzuia, hata mshale wala silaha inaweza kuzuia. Mungu atasimama pamoja na wewe ulifikia lile kusudi lake. Hakuna sababu ya kukata tamaa. Na ndio maana Mungu anainua vimtu vinaitwa Rafaeli. Unasikia sauti hii ili uendelee na safari, ili uendelee kujiamini, ili wakufungue macho yako uweze kuona kusudi la Mungu juu ya maisha yako. Hatuji kucheza hapa. Unajua, Ukristo sio dini, Ukristo ni imani. Sikiliza nikwambie, ukishasema imani unaanza kuiona nguvu ya imani. Anasema utawaambia mlima huu ng'oka ukatupwe kule, ukiamini utakwenda huo mlima. Maana yake kuna nguvu ambayo inazidi nguvu ya mlima. Ukisema kwa imani mlima unaondoka. Lakini sikiliza nikwambie, haiwezekani imani ikaweza kung'oa mlima kama hakuna neno, na hili ndio neno la kutoa huo mlima leo. Unaweza kuchoka akili wewe, lakini Mungu hachoki akili. Atakuongezea akili. Glory to God. Bwana Yesu asifiwe sana. Mazingira unayopitia hayana nguvu kuliko mpango wa Mungu juu ya maisha yako. Umenielewa ninachozungumza? Hakuna mazingira, hakuna mapito, hakuna shida, hakuna taabu inayoweza kuwa na nguvu kuliko mpango wa Mungu juu yako. Hakuna ugonjwa ulio juu ya nguvu ya mpango wa Mungu juu yako. Kwa nini Paulo kwa ujasiri anasema nini kitatutenga na upendo wa Kristo? Je, ni mauti? Je, ni uchi? Je, ni njaa? Je, ni upanga? Akasema hakuna. Hakuna. Maana yake hakuna nguvu inayoweza kuzidi mpango wa Mungu juu ya maisha yako. Hiyo nguvu iweze kuvuruga na kuharibu mpango wa Mungu usiwepo kabisa. Haipo. Ngoja nikwambie kitu. Unaishi hata sasa mpaka leo na kesho unaweza ukaishi kwa sababu tu ya mpango wa Mungu, sio kwa ajili ya afya, sio kwa ajili ya kula vizuri. Na nimewahi kusema unaweza kuishi na ugonjwa hata miaka 50 na haufi kwa sababu ya kusudi la nini? La Mungu. Hakuna virus wala parasite inaweza kuvuruga mpango wa Mungu.
Ikauharibu, ikauua, ikaufisha. Mungu hauawi. Kwa sababu mpango wa Mungu ndio Mungu mwenyewe. Kwa hiyo unaona, nilikuwa nazungumza habari za Musa. Musa anakuja kuzaliwa pamoja na kwamba wanauawa vijana wa kiume. Nisikilize vizuri. Pamoja na kwamba wanauawa vijana wazuri wa Kiebrania, watoto wazuri wa Kiebrania, yeye alifichwa, alifichwa, alifichwa. Baadaye Musa kwa sababu hajui chochote, akikosa kunyonyeshwa dakika moja, akakosewa uji ukachelewa, akaanza kulia. Akasema sasa hapa itajulikana. Yaani aliye hatarini hajui hatari. Ayayaya. Asante Yesu. Asante Roho Mtakatifu. Sikiliza. Wakaona kumficha ndani tena haiwezekani, tutapata madhara. Sasa sikiliza nikwambie, kibinadamu ndo kama wanamweka peupe, wakatengeneza kisafina, halafu wakaenda kumtupa kwenye mto Naili. Mungu alivyo wa ajabu, hakupelekwa ziwa Victoria. Akanasa kwenye makuruwili, sijui tunaita kule kwetu, kwenye matakataka yale yanayootea kwenye maji, akanasa pale. Halafu sikiliza nikwambie, hatari zaidi, watu wa ikulu ndo wanakuja kumuona, hatari zaidi. Kanakuja binti Farao, si ndo hatari zaidi eh? Mpango wa Mungu hakuna naweza kuvuruga, hakuna. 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 Na ndio maana unaweza kushindana na mtu wa Mungu, ukapigana naye, mwisho wako unapata madhara tu, unaumia tu. Huwezi. Huwezi. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaona watu wa ikulu sasa, anakuja binti Farao na walinzi wake wanakuja sasa, unajua ni hatari inakuja sasa, si ndio? Jamani, kibinadamu si hatari? Wale waliotoa amri kwamba watoto wa kiume wote wauawe ndio wanafanya nini? Wanakuja mtoni. Hello. Hakuja ile binti anasema, ha, hey, huyu mtoto wa Kiebrania huyu. Wala hakuna uficho. Wala sio kwamba au Misri kamtupa. No, Misri hawezi kutupa mtoto. Wanakula vizuri, wanawatumwa. Kuna haja gani ya kutupa mtoto? Kwanza sura zao zinajulikana. Alivyofika huyu mtoto wa Kiebrania huyu. Okay. Kwa ulikuwa ni wakati mzuri wa kuchinjwa kwa nani? Kwa Musa. Lakini mpango wa Mungu hauchinjwi. Hey, hey, hey. Hello. Ulikuwepo wewe toka asili, ulijulikana tangu asili, miaka yako ya kuishi ilijulikana tangu asili, miaka yako itakayoshiba mpango wa Mungu ulijulikana tangu asili. Kitakachokatiza hapa katikati hakiwezi kufanikiwa. Kuja yule binti, hey, kijana mzuri, mtoto mzuri, jamani katoto, lakini aka ni Kiebrania aka. Ah, okay. Naye Miriam kumbe alikuwa kwenye kichaka, dada yake alikuwa kwenye kichaka pale katulia, aone mdogo wake wanamchinjaje. Lo. Kwa hiyo pale kwenye kichaka pale katulia. Hakuna. Haka katoto kabisa. Sasa tutakafanyaje? Hatuwezi kukachinja katoto kazuri namna hii. Ah. Binti Farao akasema, bwana, haka katakuwa katoto kangu mimi. He? Sio kakuchinja, no. Haka katakuwa katoto kangu. Sasa tunafanyaje? Sasa mtu gani wa kunyonyesha hapa mwenye maziwa? Sasa kakatokea ka Miriam bila woga. Hii unajua mimi namjua mama mmoja anaweza kamnyonyesha. Yuko mama mmoja Ya wale wa mama ambao watoto wao wa kiume wameuawa juzi tu, kameuawa katoto kama mama mmoja, kwa hiyo yule mama bado maziwa yanatoka. Shangilie Bwana Yesu, haleluya. Glory to God. Glory to God. Hey. Yupo mama waliua katoto kake juzi tu, maziwa bado nimeona kabisa maziwa bado yanatoka. Anaweza kakanyonyesha aka, kumbe anarudisha kwa mama yake. Mpango wa Mungu unarudi pale pale. Hey. Hello. Ulichaguliwa tangu zamani. Mapepo, majini, wachawi, wenye fitina, watu gani wote, wote, wote hawawezi kuharibu, hawawezi kusitisha, hawawezi kukwamisha. Watachelewesha, lakini mpango wa Mungu utapenya. Usifikiri unapofanikiwa hakuna wanaokasirika. Watakasirika, lakini bado wanaendelea kufanikiwa. Hata ukijiuliza maswali, wanakasirika kwa ajili ya nini? Mbona mimi sijawanyang'anya? Mbona mimi siwaibii? Ndio upepo wenyewe, ndio ushetani wenyewe, alafu ndio vikwazo wenyewe. Sikiliza nikwambie, Ibilisi hatumii ng'ombe, anatumia ili kuharibu mpango wa Mungu, lakini mpango wa Mungu unasimama. Sitaki kushuhudia, lakini sikiliza nikwambie, maisha yangu kama ingekuwa mpango wa Mungu na uwawa, sidhani kama ningeitwa mchungaji leo, sidhani kama ningekuwepo. Nimepita kwenye alimanusula nyingi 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 nyingi. Alafu mimi nasemaga, hey, nimenusulika, kumbe sijanusulika. Niko kwenye mpango wa Mungu. Halo? Unaona kabisa kwamba hapa, hey, nashangaa. Sikiliza nikwambie, hakuna sababu kuishi kwa hofu. Nakwenda kumalizia. Hakuna sababu kuishi maisha ya hofu. Tafuta kujua mpango wa Mungu juu yako ni nini. Simama kwenye kusudi. Tembea kwenye mpango. Sikiliza nikwambie. Jumapili nilisema hivi, usifikirie unaweza kumtumikia Mungu wakati una raha, wakati umeshindwa kumtumikia Mungu ukiwa hauna raha. Usifikirie. Raha ina nguvu ya uharibifu kuliko shida. Usifikirie utamtumikia Mungu wakati unapokuwa na vitu vingi, wakati umeshindwa kumtumikia Mungu ukiwa na vichache. Usije ukajiaminisha hivi, haipo. Roho ni ile ile, inaweza kuhama kutoka kwenye vichache kaingia kwenye nini? Kwenye vingi. Roho. Hakikisha unashinda roho fulani ukiwa katika mazingira hayo hayo ulionayo leo. Ukishindwa kuishinda utahama nayo kwenye maisha ya hali fulani nyingine. Hebu nitoe mfano. Ukipata 10,000, fungu la 10 shilingi ngapi? 1,000, si ndio? Ukipata 100,000, nini ngumu sasa, 1,000 au 10,000? Nini ngumu kutoa? Ni 10,000 au 1,000? Ukipata milioni unataka utoe shilingi ngapi? Kama ulishindwa kutoa 1,000, unaweza kutoa 100,000? Umepata 10,000, umeshindwa kutoa fungu la 10 1,000. Ukipata laki, unataka utoe shilingi ngapi? 10,000. Unaweza? Ulishindwa kwa 1,000, uweze kwa 10,000? Okay. Umeshindwa kutoa 10,000, ukapata milioni, unataka utoe 100,000. Unaweza kutoa 100,000 kama 1,000 ilikushinda, 10,000 ilikushinda? Sasa 100,000 utatoa wapi? Haiwezekani. Huwezi. Unajua ni chache bwana hizi, wala mimi hazitoshi, siwezi kutoa fungu la 10. Nimepata tu 10,000 nitoe 1,000, haiwezekani. Nimepata 30,000 nitoe 3,000, haiwezekani. Ngoja nikipata nyingi nyingi, nikipata kama 100,000 hivi tatoa fungu la 10. We ni uongo, afadhali. Huwezi.
Lazima zoezi lianze kumtumikia Mungu kuanze kwenye mazingira ya hali duni ya chini. Uzoee unapokuwa na Mungu anakukuza, unaendelea, moyo wako unaendelea kuzoea, lakini ukishindwa hapa chini umeshindwa. Kwa hiyo anza kuchukua hatua kutembea kwenye kusudi wakati maisha yako yako chini. Atakapokuinua utakuwa tayari umeingia kwenye zoezi kwa muda mrefu. Kwa hiyo utakuwa mkomavu wa kufanya matendo makuu ya Mungu. Ukishindwa hapa chini umeshindwa. Haleluya. Mwanzo sura ya 15. Mwanzo 15. Sema vitu unavyopambana navyo havikuanza leo, vilianza zamani. Sura ya 15 mstari wa kwanza mpaka wa 6. Neno la Mungu linasema hivi: baada ya mambo hayo, neno la Bwana likamjia Abraham katika njozi likinena, usiogope Abraham, mimi ni ngao yako na thawabu yako kubwa sana. Abraham akasema, Bwana Mungu, utanipa nini? Nami naenda zangu hali sina mtoto, na atakayemiliki nyumba yangu ni huyu Eliezeri Mdameski. Abraham akasema, tazama, hukunipa mtoto, hukunipa uzao, na mtu aliyezaliwa nyumbani mwangu ndiye mrithi wangu. Nalo neno la Bwana likamjia likinena, huyu hata kurithi, bali atakaye toka katika viuno vyako ndiye atakaye kurithi. Akamleta nje akasema, tazama sasa mbinguni, kazihesabu nyota kama ukiweza kuzihesabu. Akamwambia, ndivyo utakavyokuwa uzao wako. Akamwamini Bwana, naye akamhesabia jambo hili kuwa haki. Mstari wa 12. Twende mbele kidogo. Na jua lilipokuwa likichwa, usingizi mzito ulimshika Abraham, hofu ya giza kuu ikamwangukia. Bwana akamwambia Abraham, ujue hakika ya kwamba uzao wako utakuwa mgeni katika nchi isiyo yake. Watawatumikia watu wale, nao watateswa muda wa miaka 400. Hata na taifa hilo watakaowatumikia nitawahukumu, baadaye watatoka na mali mengi. Ngoja nisimame hapo. Sikiliza. Hapa Mungu anaonyesha mpango wa Israeli. Lakini hapa wakati Mungu anaongea na Ibrahimu, hata Isaka hajazaliwa. Sasa nataka nimalizie kwa hapa, nisikilize vizuri. Wakati Mungu anaongea na Ibrahimu, hata Isaka hajafanya nini? Hajazaliwa. Lakini Mungu anasemaje? Anasema mimi nitakupa nchi. Lakini kabla ya mambo haya kutokea, uzao wako watakuwa watumwa kwenye nchi fulani miaka 400. Fikiri Isaka hajazaliwa. Anasema na hao watu watatumikishwa kwenye mateso, watateseka watoto wako. Lakini baada ya miaka hiyo 400 nitalihukumu hilo taifa. Ndipo wakati sasa wa baraka zitafika, hao watoto wako, wajukuu zako watatoka na mali mengi. Sasa sikiliza nikwambie. Isaka anazaliwa, wajukuu wa Ibrahimu hawajazaliwa. Yakobo anazaliwa, wajukuu au vitukuu vya Ibrahimu havijazaliwa. Lakini mateso ya kuteswa miaka 400 yalishasemwa kutoka kwenye mpango wa kulifanya taifa la Israeli kabla hili taifa halipo. Kwa hiyo inawezekana walikuwa wanakaa kwenye utumwa ile miaka 40, walifikiri labda ndio imetokea hapo. Kumbe ilikuwa imetengenezwa toka pale mwanzo kwenye kusudi ya kufanya taifa liwe taifa la Mungu na taifa lililobarikiwa, watu wenye akili, watu ambao watakuwa ni tunu zawadi ya Mungu hapa duniani. Mateso na utumwa vilishaandaliwa tayari. Ibilisi alishaweka na yeye kuteswa kwa hao watu. Kwa hata njaa inakuja wakati wa Yakobo. Yusufu anachukuliwa na kupelekwa kule kuuzwa, anakaa kama mtumwa, anakwenda ikulu kwa Farao. Sikiliza nikwambie, hao watu bado hawajaanza kuteseka wao, anaanza kuteswa mmoja mmoja. Lakini huo mpango wa Ibilisi wa kuzuia wasiwe taifa ulishafanyika tayari toka wakati Mungu anamwambia Ibrahimu, watoto wako watakuwa wengi. Hawa Israeli wanakuja kuteswa miaka ile 400.
Sio tukio la miaka ile tu 400, ni tukio ambalo lilikuwa tangu mpango wa kuwafanya liwe taifa ulipokuwepo, ulipoanzishwa, ndipo Ibilisi naye kapanga namna ya kupambana na huo mpango. Lakini sikiliza nikwambie, kwa fimbo ya Musa, kwa chawa, kwa majipu, kwa mvua ya mawe, kwa mapele na majipu, na kwa vifo vya wazaliwa wa kwanza wa Misri, Israeli walitoka. Sikiliza nikwambie, bahari ya Shamu haikuwazuia kwenda Kanani. Sikiliza nikwambie, mto Yordani hakuwazuia akina Joshua kuvuka waingie Kanani. Sikiliza nikwambie, kule Mungu alikusudia ufike, lazima utafika. Hata kama Ibilisi hataki, hata kama Ibilisi ataweka vikwazo, hata kama Ibilisi ataweka vipingamizi vya kila namna, utafika kule Mungu alikusudia. Naomba usimame kwa miguu yako. Simama kwa miguu yako. Funga vitu vyako. Hakuna kinachoweza kuzuia. Umeingia mashaka, umeingiwa na hofu, kwa sababu hujakaa ujiulize, kwa nini mimi nilizaliwa mwanamke? Kwa nini mimi nilizaliwa mwanaume? Kwa nini mimi napitia haya? Sikiliza nikwambie, unajihurumia, unaona kama umeonewa kupitia kwenye hayo mapito. Sikiliza nikwambie, ungeujua mpango wa Mungu juu yako ambao Ibilisi anashughulika nao, wala usingejuta, ungesema aluta continue. Ungesema mapambano yanaendelea. Hapo unasema ungevaa silaha za Mungu kwa furaha, kwa sababu najua ninakwenda kupanga vita ambayo ninakwenda nikiwa najua kushinda ni lazima, kwa sababu ninamwamini ambaye ana nguvu ya kushinda, hajawahi kushindwa. Kwa hiyo navaa silaha hizi ni za ushindi, kwa sababu nina uhakika 100% ya kufanya nini? Ya kushinda, kwa sababu vita si yangu, vita ni ya Bwana. Glory to God. Ngoja nimalizie na hiyo. Jesus. Nataka tufanye maombi mafupi hapa. Hallelujah. Kuna watu mashetani yaliwang'ang'ania toka tumboni mwa mama zao. Mungu anasema nataka kuweka mpaka. Jesus. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema anataka kutenga ufalme wa giza na ufalme wa nuru visikae pamoja. Jesus. Na wengine mashetani yameshikilia vitu dhaifu tu. Yaliposhindwa kuwaua wakati wanazaliwa, yakakimbilia kushika vitovu vikavu vilivyokatwa kutoka kwenye vitovu vyao. Ni vitu dhaifu, haviwezi kulingana na nguvu ya damu ya Yesu. Sema kwa damu ya Yesu, enyi mashetani, mauti, pepo, mizimu, majini, kwa damu ya Yesu. Sikiliza wewe unayesikiliza kupitia YouTube, fuatilia haya tunayoyafanya hapa. Kuna kitu kinatokea kwako. Sema kwa damu ya Yesu, ewe adui, enyi mizimu, pepo, majini, mlishika maisha yangu toka tumboni kwa mama yangu, leo hii kwa damu ya Yesu natoka kwenye mikono yenu, kwa damu ya Yesu yenye nguvu kuliko kitovu, kuliko damu yangu, kuliko nguo, kuliko ngozi za wanyama, kwa damu ya Yesu natoka. Nyosha mikono yako juu. Jesus, unatoka. Jiachie tu mbele za Mungu, unatoka. Unatoka, ndio. Unatoka. Naiona nguvu inakutoa. Kuna nguvu ya Mungu inapita juu yako, inakutoa hapo. Mashetani ni wasikivu sana. Mashetani ni watii sana. Wanaposikia kweli ya Mungu, wanajua kweli ya Mungu, wanaijua. Haya, sikia adui, achia, kimbia. Achia. Ndio. Achia, ondoa hiyo hali anayosikia huyo mtu. Ondoka naye, ondoka naye, ondoka naye. Ondoka naye. Riko koko shaitarabaseke. Kanurubukosha. Ondoka nayo, ondoka nayo, ondoka nayo, ondoka nayo. Kwa jina la Yesu, ondoka nayo.
Jesus. Sante Yesu. Yesu, utukufu wako ufunike watu wako. Wale ambao mashetani walishikilia vipawa ili wasikutumikie, wameshikilia vipawa ili wasitende lile kusudi lako. Mungu wa utukufu, umenipa mamlaka ya kufungua na vifungua hivyo vipawa vilivyoshikiliwa na adui kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Nafungua, nafungua kwa jina la Yesu, nafungua. Toka adui, toka, chia. Imekwisha, imekwisha. Kwenye kona kule, mlangoni kule, na uona mkono wa Mungu unatikiswa. Pokea muujiza wako, pokea kwa jina la Yesu wa Nazareth. Jesus. Unaipiga makofi, njoo huku mbele, kimbia mara moja. Njoo, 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 kimbia huko. Jesus. Imekwisha. Haya, mwachieni haraka, kimbia nisiwaone tena. Fanya haraka. Funga kinywa, ondoka. Kile kipawa hamtagusa tena. Na achilia damu ya Yesu, damu ya Yesu Kristo, damu ya Yesu Kristo, damu ya Yesu Kristo. Nafungua, hakuna kufunga tena kwa jina la Yesu. Toka, achia. Sema, e Yesu, napokea mpango wako kwa upya. Kuanzia leo nitatembea katika kusudi kwa jina la Yesu. Umeniahidi kushinda kuanzia asili ya rohoni ulinishindia. Nilipokuwa tumboni kwa mama yangu ulinishindia. Nimekuamini wewe, nitashinda zaidi ya kushinda kwa sababu wewe unanipenda. Kwa jina la Yesu, amen. Hebu tumshukuru Mungu. Mtakatifu Mfalme, ninakutukuza nikikuabudu katikati ya mkutano huu, nikitangaza wema wako na fadhili zako, kwa sababu unatenda kuliko yale tunayowaza na kuyaomba. Asante kwa ajili ya mpango wako juu ya huyu mtu ambaye umemleta tena katika nyumba yako. Neno hili ambalo umesema naye mchana wa leo likazae matunda juu ya maisha yake. Atakapochukua hatua kulitendea kazi, Mungu, neema yako iwe juu yake. Na wale ambao wanalitazama na kusikia neno hili kupitia YouTube na kupitia television, neema yako ikutane nao, e Bwana. Huisha maisha yao, wakatembee na kusudi lako, waufikie mpango wako, watumike katika kusudi lako, na wewe ukawaonekanie ukithibitisha neno lako juu yao. Bariki watu wako, neema yako iwe juu yao, kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Amen.